Shoprite.
Habari gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas. Leo hii ikiwa ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2023, tumekuja hapa katika shule ya Arusha Sekondari, shule ambayo ina kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Ni shule ambayo inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa chini ya halmashauri ya jiji la Arusha. Shule hii katika kidato chake cha kwanza hadi cha sita, kidato cha tano na cha sita, wasichana huwa wanakaa bwenini kwa sababu hii ni shule mchanganyiko, wavulana na wasichana. Wanafunzi wasichana wanaokaa katika mabweni waliopo katika shule hii siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 waliandika barua kwa mkuu wa shule wakielezea kutokuridhishwa na baadhi ya vitu ikiwemo walimu wa kiume kufika katika mabweni yao nyakati za usiku kutoa adhabu, lakini pia adhabu zinazotolewa na matroni ambaye ni mlezi wao ambaye ni nesi, ambapo kiutaratibu yeye hapaswi kutoa adhabu yoyote kwa mwanafunzi anapokosea, inatakiwa akaripoti kwa walimu ili walimu ndio atoe adhabu hizo kwa mujibu wa sheria zilizowekwa. Matroni huyo analalamikiwa na wazazi wengi. Leo kulikuwa kuna kikao hapa cha wazazi ambao wanadai kwamba hawakusikilizwa kwa kuwa kikao ambacho kilikuwepo leo kilikuwa ni kikao cha kujadili masuala ya kuchangishana fedha kwa ajili ya wanafunzi wanaokaa kambini kujiandaa na mtihani wa kidato cha sita. Tunapozungumza hapa kuna wanafunzi 29 wa kidato cha sita ambao wamerudishwa majumbani kuwaita wazazi kuanzia siku ya tarehe 31 mwezi wa tatu Ijumaa iliyopita hadi leo hii imepita zaidi ya wiki moja, lakini wakaambiwa kwamba hata kama mzazi wako yupo hapa hapa Arusha asije kwa haraka, ni kama suspension fulani hivi, rudi naye siku ya tarehe 11 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Wazazi hawa kwa sababu wana uchungu na watoto wao ambao mwezi ujao wanaenda kufanya mtihani wa kuhitimu kidato cha sita, mtihani wa taifa, wakaona ni vema wafike leo hii wauone uongozi wa shule, wakajikusanya huko wakaja. Lakini haikuwa bahati kwao kwa kuwa mkuu wa shule hakuwa tayari kuwasikiliza. Ikabidi waingie kwenye kikao hicho cha masuala ya uchumi, kuchangishana fedha kwa ajili ya watoto wao kubakia kambini hapa, wale wanaokaa day. Kwenye kikao hicho wakatoa hoja zao kwa mwenyekiti wa kamati ya wazazi wanaosoma katika shule hii, lakini wanadai kwamba zimetupiliwa mbali hoja zao na ni kama wamepuuzwa, wameambiwa warudi siku ya tarehe 10 kama ambavyo watoto wao waliwaeleza kwamba kuna kikao siku ya tarehe 11. Kikubwa ambacho kinaelezwa kwamba wanafunzi waliorudishwa hawa 29 nyumbani, mmoja alikuwa na simu darasani, akachukua ile simu akawa anapiga picha. Kwa kila alionekana kwenye picha ile alirudishwa nyumbani na kupewa adhabu. Sasa wazazi wanaeleza kwamba inakuwaje, kikao hicho hakijafanikiwa, lakini tukizungumza nao nje huku akiomba sura zao zisionekane kwa maana wasipigwe picha, wanaeleza inakuwaje sasa kama walipewa adhabu ya viboko, tena waliadhibiwa wengine wasichana kwenye makalio, kama walichapwa na hawakuwa wamiliki wa simu, walikuwa wanamiliki simu ni mtu mmoja, ilikuwaje wamerudishwa nyumbani?
Leo tumekuja kwenye kikao hapa, tulicho kikao cha dharura baada ya sisi kutumia message kwamba mtoto wako amerudishwa, yuko nyumbani, atakapofika tupe taarifa. Mimi moja kwa moja nikampigia simu matron nesi ambaye yeye ndo analala na watoto na ndo mwenye jukumu la kukaa na watoto wa boarding. Hii shule inakuwa na boarding kwa form 5 na 6 kwa wasichana tu. Lakini kwa kipindi hichi watoto wako kambi. Ina maana ni watoto wa form 6 ndio wako kambi. Kama watoto wa form 6 wako kambi, ina maana kuna wa kiume na wa kike wote wanajumuika katika hiyo kambi. Kuna utaratibu ambao umewekwa wa kulipia kwa ajili ya watoto wa kiume. Sawa? Sasa hawa watoto wa kike ikaja ikaonekana hapa katikati watoto kuna kosa lililofanywa, wamekutwa na simu. Simu wamekutwa siku gani? Ni siku ya Ijumaa. Wamekutwa wamepiga picha. Nadhani kuna mwanafunzi akaenda kutoa habari, hawaruhusiwi wanafunzi kukaa na simu. Watoto wale wakapewa adhabu, wamechapwa kama inavyojulikana. Sidhani kama hiyo sheria mimi imetoka ya watoto kwamba wasipige matakoni watoto wa kike. Mtoto kapigwa matakoni, kapigwa mapajani, watoto wameumizwa vidole, wako walioumia, na wakati wanapigwa kwa mujibu wa watoto. Siwezi kusema anamkania nafsi mwalimu, na sio mwalimu, watoto wanamtaja sana sana matron nesi, ambaye yeye ni kama matron usiku wa nesi, anachukua jukumu gani la kuwachapa watoto? Wamechapwa. Na siku tuliokuja sisi Jumamosi kwenye kikao, suala limetokea Ijumaa. Kwa nini ile Ijumaa wasituite Jumamosi wazazi kwamba Ijumaa kuna lililotokea? Sivyo? Wangetuita pale sisi wakatueleza, lakini likakaa Ijumaa iliyotokea, Jumamosi tumekuja kwenye kikao, ikapita mpaka Jumanne asubuhi ndo tunatumiwa message kwamba mtoto wako tumemrudisha nyumbani, kuna lililotokea, mpaka Jumanne uje naye kwenye kikao. Kwa taharuki mimi nikampigia matron nesi, Nikamwambia kuna kilichotokea hivi na hivi, ni kweli mama fulani? Nikamwambia sawa. Kwa nini mnarudisha watoto na wakati mlishawapa adhabu? Na sio kwamba hatujui kama hamjawapa adhabu. Tuliona mmeshatoa adhabu imetosha, hata tunyamaze kwa sababu watoto walifanya kosa. Tumenyamaza. Sasa tena mnarudisha nyumbani watoto wa form 6 wamebakiza muda gani ili waweze kufanya mtihani? Mnarudisha nyumbani ni kwamba mnajenga ama mnabomoa? Kosa walishafanya, mmewapa adhabu. Sasa kwa nini warudishwe nyumbani? Akasema wao sio mimi. Nikamwambia sawa. Nikampigia mwenyekiti wa wazazi kumweleza, akasema basi subiri nitakupa jibu. Hakunipa, lakini badala yake akatuambia kutakuwa na kikao cha dharura Jumamosi. Ndio leo tumekuja kwenye kikao. Kufika kwenye kikao, yani inaonekana kama vile shule haitambui kama kuna hicho kitu kilitokea wala hakuna uhitaji wa namna hiyo. Badala yake ametuambia wazazi tuje Jumamosi na watoto, lakini tumeeleza kilichotuumiza sisi watoto kuondolewa shule bila taarifa kwa wazazi. Kawaida ya hapa shule ikifungwa, wazazi tunataarifiwa mje mkachukua watoto wenu. Leo mtoto kafanya kosa, anaondolewa, alafu ndio nyuma inakuja message kwamba mtoto wako tumemrudisha, akifika tuambie. Mtoto wa Dar es Salaam anaendaje? Mimi kwa mfano na mtoto wa Dar es Salaam niko naye nyumbani kwangu, kwa sababu mimi mtoto nimemuona siku nilokuja Ijumaa alinifunulia sketi, nikamuona alichokipata.
Ni viboko.
Ni viboko tena, utazani kapigwa na gongo, zile alama zilizopo mapajani mpaka kwenye makalio.
Kwenye kikao hichi kuna wazazi ambao wamekuja hapa, wanafunzi wao wakiwa hawajafukuzwa wako humu ndani, na wao pia wamefika hapa kulalamikia hali ambayo imepelekea majeraha kwa watoto wao, ikiwemo kupigwa na matroni, kuumizwa, kama ambavyo wanazungumza na sisi hapa. Kwa hiyo hapa kuna makundi mawili, kuna kundi la wazazi ambao watoto wao wamerudishwa na kuna kundi la wazazi ambao wanalalamikia wanapopigwa, ambao ndo
Tuna machungu watoto wanavyopigwa.
Alafu kibaya zaidi tunatoa pembe
nyinyi sasa.
Jitahidi mtoto mpaka anakanyagwa mgongoni.
Hiyo mtoto wangu kupigwa miguu kuumizwa eti ni usafi. Kwa kufanya usafi.
Mimi nilifikia nikasema, alafu mwenyekiti, alafu mwanamume atakwenda kutafuta nini au huyo matroni
Basi pia kama fimbo zao nne ti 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 hivi. Haya, kuna issue mwanaume alienda kule bwenini kwa watoto wa kike. Alifuata nini bwenini kwa watoto wa kike usiku?
Umeenda umeenda kufanya kwa
na kuna
Ni
nini?
matroni na nini.
mwalimu
Si ni mwalimu nasikia kuna walipewa adhabu hiyo siku, ndio hiyo adhabu sasa walitiwa kwa ndani huu mwaka jana.
Mpaka akapigwa mpaka
Kupigwa na magoti kuanzia ile saa 7 usiku mpaka asubuhi ndio akaachiwa. Eti kwa nini mmefungua kanga mbele ya nani? Ya sijui baba si mlemavu si mwalimu sijui usiku amefuata nini bwenini mwa watoto?
Jamani, kuna mambo makubwa. Kwenye ile group pia nimeona, kwenye ile group pia
Wa kiume, mtoto wa kiume.
Bweni la watoto wa kike, mwalimu wa kiume usiku alitoka kufanya nini?
nimeona watoto wamechapwa, alafu wanaambiwa nyamaze, watu walikuwa walisema pesa zitarudishwa sijui, lakini mwenyekiti anang'ang'ania wameficha, alafu yule
Hata hajasema hilo swala.
Alafu mbona yule mkuu wa shule anadharau yule bwana mshikaji wake yule.
nani sio kidogo, huyo mama huyo sio kidogo,
Ni mpare yule.
I say, mimi mwanamke hajaniliza, huyu mama ameniliza. Huyu mama ameniliza.
huyo mama anadharau sana.
Hata hapo sasa hivi amekuja kuambia watoto wa elimu. Sisi anasema jamani wazazi
Sasa amewambia, nasikia anakanyaga
kiuno.
Kigo, mimi nakwambia mtoto wangu, mimi ni hii kesi ni nyingine.
hiyo
Mimi kwamba mimi kitu ni mambo mengine tena. Hii ni nyingine kabisa, ninasema kabisa mkisikieni kitu kingine. Mtoto apige goti. Hii kitu kimevimba hii hapa. Hii gongo cha hapa kimevimba kabisa.
hii shule sifa
Yuko hapo.
Hiki cha hapa hiki.
Hichi cha hapa eh.
yupo hapa nani
Yaani hata ukimuita
Wa kike.
Wa kike ndio.
mwenyewe, ukimuita anakuelezea vizuri, yaani anakuelezea fika jinsi ilivyo na anavyomtembeleza na chips na anavyompa.
na ndio maana pale tukasemaje, wazazi, unajua mwenyekiti, si unaona pale wanaomba eti wanaomba wazazi, si unaona walikuwa wanafanya
Na TV anamwashia. Kaa angalia TV wewe sasa. Kwa hiyo anapita na masomo eti amekaa kuangalia TV na chips.
Ndio maana hiyo
uwizi,
Chips nyumbani zimekosekana.
Jumanne wazazi wanaosema matron aje pale watampiga, watamuua.
wataua.
Tupata nafasi ya kutaka kujua serikali inazungumza nini, kwa sababu hichi kitu kimetokea zaidi ya siku 7, ukiacha wale ambao wamefukuzwa, lakini hii barua mtandaoni imezagaa sana. Je, wameiona na wamechukua hatua gani? Mkurugenzi wa jiji la Arusha yeye hayupo hapa, tulimkuta Madam Makwinje, yeye ni kaimu afisa elimu wa jiji la Arusha, naye alikuwa anaingia hapa, tukamuuliza kulikoni, lolote ambao unaweza kuzungumza, akasema yeye anaweza kuzungumza kwamba serikali inafanyia kazi jambo hilo, lakini hadi apate ruhusa ya mkurugenzi. Tukawasiliana na mkurugenzi wa jiji la Arusha Mr. Chitukulo, ambaye yeye alimpigia simu afisa elimu huyo akamwambia kwamba azungumze anachokifahamu juu ya tukio hilo. Baada ya mawasiliano yale na kumkubalia kwamba atazungumza na sisi na kutupa mrejesho huo, akatubadilikia tena na kusema kwamba yeye ndo amefika hapa na hilo jambo alikuwa halifahamu, hivyo hawezi kuzungumza na mwandishi wa habari kitu chochote. Tukashangaa sana, hawa waliopewa dhamana na serikali, kitu kimetokea zaidi ya siku 7, hafahamu. Anakuja leo hii kama ambavyo tunakuja sisi kwa kuona barua iliyoandikwa na wanafunzi na watu wakaiposti kwenye mitandao ya kijamii. Tukamuuliza inakuwaje hili jambo, ina maana alikuwa lifahamu? Akasema hata kama alikuwa analifahamu hawezi kuzungumza na waandishi wa habari, ripoti na taarifa atawapelekea mabosi zake, alafu mabosi hao wakiona inafaa ndipo atazungumza na waandishi wa habari. Kwa hiyo tukaondoka na hilo. Tukutane hapa tarehe 11 mwezi wa 4 kesho kutwa, tuone je kitu gani kitajiri, kwa sababu wazazi watakuja hapa, watakuja na watoto wao.
Je, hicho kinachozungumzwa ndivyo kilivyo? Na je, hiyo taarifa ya huyo kaimu afisa elimu aliyosema kwamba anaipeleka kwa mabosi zake itakuwa imetoka au itatoka baada ya hiyo siku ya tarehe 11? Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.